Kama umoja tu.
Ni miongoni mwa mitaa inayokuwa kwa kasi sana ukiwavutia Wakenya wa matabaka mbalimbali, ila sasa pana tatizo. Tatizo ni ukosefu wa usalama unaowanyima wakazi usingizi. Genge la majambazi wanaokisiwa kuwa sita limekuwa likiwahangaisha wakazi bila kujali mikakati iliyowekwa kuzuia visa vya aina hiyo.
The people have been raided on have confirmed that these people are armed, they have got pistols and longer weapons, which we believe is AK and either G3s or something like that. It's a very serious gang.
And this is casual breakages, which I believe that the government can be able to stem out. But without the government coming out strongly, we fear that this would rise and become more complicated.
Leo waliweka vichwa pamoja kutegua kitendawili cha hali inayowakabili, ikiarifiwa wahalifu wanalenga vifaa vya kielektroniki pamoja na kadi za benki, yani ATM, wanazotumia kupora pesa za wakazi.
Their target is purely electronics. They are taking the ATMs, leave you there, you give the secret number, they go and they pick money, and they come and confirm they are picked money. Then they go away.
Aidha, wenyeji wanahoji maafisa wa polisi wamekosa kujibu kilio chao kila wanapovamiwa na kuwa kituo cha polisi kilichoko karibu nao kinapatikana Mlolongo, hatua kadhaa kutoka walipo. Sasa wanaitaka serikali kuu pamoja na ile ya kaunti kuboresha barabara za eneo hilo, hali wanayosema huenda inachangia utovu wa usalama.
Syokimau is the gateway to Machakos County. And when Syokimau is crying, the whole Machakos County is crying.
Ombi lao, kilio chao kitasikizwa. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.